Uwe mbunifu katika kazi, usichoshe mwili. Usipokuwa mbunifu utachosha mwili. Huwa ninawaambia vijana, usipotesa mwili ujanani, usipotesa akili ujanani, utatesa mwili uzeeni. Yaani uzeeni ndipo mahali pa kupumzika, wewe ndio unaanza kuwaza na wekeza kupanda miti ya miaka 8. Ukiwa mzee baada ya kustaafu. Tesa akili ujanani ili usije ukatesa mwili uzeeni. Halo, uwe mbunifu katika kazi. Lakini jambo jingine la msingi, tumia misuli yako kazini, utaonwa. Haleluya. Ukimwangalia rafiki huyu ni mshiriki wa hapa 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 Kihesa, wengine wanamfahamu. Nilimwomba idhini yake nitumie picha yake. Anaitwa nani huyo? Watu wamfahamu kabisa. Ni ndugu yenu huyu. Lakini kule mbali wakati amebeba lile jiwe begani, kuna mdada anakuja anatazama, huyu kaka ana maguvu huyu jamani. Lakini ukiwa umekaa kilegelege hivi, oho, utapishana na uhalisia. Wapendwa, swala jingine la saba ni kuchagua masomo kwa akili. Ukiwa na pesa tu utakuwa juu. Ukiwa na pesa pamoja na elimu vitakusogeza mahali fulani. Ukiwa na elimu peke yake bila pesa utakuwa chini sana. Lakini ukiwa hauna vyote viwili, oh oh, sema oh oh. Ha! Shauri lako. Chagua masomo kwa, lakini zingatia matumizi ya muda katika kazi. Zingatia matumizi ya muda utendapo kazi. Mtu mmoja anaitwa Parkinson ameandika sheria moja inasema, work expand so as to fill the time available to its completion. Kwamba kazi inapanuka kujaza muda uliopo. Ukipewa dakika 10 kufua nguo, koti na suruali yako zinaweza zikakutosha kuliko ukipewa siku 2 kufua. Leo unaweza ukasema, nitafua tu suruali, nyingine nitafua kesho. Kwa hiyo kazi inapanuka kujaza muda uliopo. Tumia muda wako kwa hekima, usipoteze muda katika kazi.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.